Injili ni nini? Tukaanzia hapo. Tukasema injili ni kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Tukasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza mpaka 4. Inasema ya kwamba mimi ninawahubiria ile injili mlioipokea na ndio mimi niliyopokea, ya kuwa katika hiyo injili mnasimama na katika hiyo injili mnaokolewa. Anaendelea anasema ya kwamba na kama hamkuiamini basi na maana ya kwamba mliamini bure, kwa sababu kama injili haina matekelezo kwa maisha yako, uliamini bure. Kama injili haina kitu tunaita haileti mabadiliko kwa maisha yako, uliamini bure. Kama ulikuwa mwizi na bado unaiba na unasikia injili, hii ina maana ya kwamba wewe haujabadilika, haujasikia injili. Kwa sababu hawezi kupokea injili na ubaki vile ulivyokuwa. Are we here? Hawezi kuwa ulikuja ukiwa kahaba na uendelee kuwa kahaba unapoisikia injili, haiwezekani. Unanielewa? Kwa nini? Injili ina nguvu ya kurokola. Halo? Iko na nini? Nguvu ya kufanya nini? Ya kuokoa mtu. Si ndio hiyo kurokola? Haleluya. Kuokola. Eh? Eh? Kuoko. Wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Iko na nguvu ya kufanya nini? Ya kuokoa. Wakati Zakayo alipatana na Yesu akaambiwa pima, shuka, akaingia ndani. Hakubaki vile alivyokuwa. Maandiko inasema ya kwamba there was a change between the Zakayo of the former and the Zakayo of the present. Zakayo aliyeweza kupokea uponyaji wa moyo na wokovu sio yule Zakayo aliyekuwa anaibia watu. Kulikuwa na mageuzi. Na another word, injili ni injili ya mageuzi. Tunawaita watu waje vile walivyo, lakini hawatabaki vile walivyo. Kwa nini? Kwa sababu injili iko na nguvu ya kuwaokoa. Umenielewa? So tunaposema ya kwamba sisi ni wahubiri wa injili, tunamaanisha kwamba sisi ni wahubiri wa habari njema. Habari njema ya gani? Ya kwamba dhambi zenu sio za wale ambao wameokoka peke yao, dhambi za dunia mzima zimeweza kupokea suluhisho kwa njia ya msalaba. So suluhisho la dhambi sio sheria, suluhisho la dhambi ni neema. Suluhisho la dhambi sio kutokutenda, suluhisho la dhambi ni kupokea Yesu na kubadilishwa. Kama uliingia hapa ukiwa msengenyaji, tunakupatia muda upone, upokee dawa.
Amen.
Umenielewa? Upokee nini? Dawa. Kama uliingia hapa ukiwa mtu wa kugombana na kugombeza wengine, ina maana ya kwamba tutakupea dawa ya injili, na injili iko na uweza ya kukuponya. Haleluya. So kama utaendelea na tabia hiyo, tutakuita kando tukuulize, masikio yako inasikia? Na sasa mbona bado hakujapata mageuzi ndani yako? Kwa sababu injili ina nguvu. Kitabu cha Warumi 1:16 inasema ya kwamba sionei haya injili, kwa kuwa injili ni nguvu za Mungu. So kuhubiri injili ni kuhubiri nguvu za Mungu. Na hakuna wakati nguvu za Mungu zitakosa kubadilisha mtu.
Hakuna wakati nguvu za Mungu zitakulemaza na uendelee kufanya tabia ya mwili. Hakuna. Kwa sababu tuliona kufa kwa Yesu msalabani ndiyo kunaleta tiba kwa mwanadamu kwa ajili ya kero la dhambi. Ndio inaleta tiba. Tiba ya dhambi sio kutubu. Tiba ya dhambi ni kifo cha Kristo. Umenielewa? Mshahara wa dhambi sio kutubu. Mshahara wa dhambi ni Yesu Kristo na kufa kwake. Ndio maana yake tukasema Injili ndiyo suluhisho la dhambi. Leo tunaendelea kuangalia ya kwamba ni kwa nini Yesu aliweza kuzikwa kwenye kaburi na sio kupewa ndege, wanyama wamkule ama wachomwe. Jumapili iliyopita tukatathmini, tukaona ya kwamba kuna siri katika mbegu. Tukasema mbegu isipopandwa haiwezi kutoa mazao. Mbegu isipopandwa haiwezi kutoa mazao. Na tukasema ya kwamba tukiwa na watu wawili hapa, tuwapatie kila mtu mbegu aende akapande, mwingine aende aiwekelee juu ya drawer yake, mwingine aende aiweke ile mbegu kwenye mchanga. Wote wawili majira itasonga, yule aliyepanda atapata mavuno kwa sababu alipanda. Yule ambaye aliyopewa mbegu akaiweka kwenye shelf yake hatavuna kitu, kwa sababu sharti ya mbegu ndio itoe mazao ni kupandwa. Hello? Tukaona ya kwamba there is a mystery of a seed. Kuna siri ya mbegu kupandwa. Tukaona ya kwamba Yesu Kristo anaitwa uzao. Kitabu cha Genesis 15 verses number 1. Kitabu cha Genesis 15 verses number 1. Maandiko inasema hivi: After these things the word of the Lord came to Abram in a vision, saying, Do not be afraid, I am your yield, your reward, your obedience shall be very great. Abram said, Lord, what reward will you give me, since I am living with this world, childless, and he who will be the owner of heir of my house is this servant Eliezer from Damascus. And Abraham continued, since you have given to a child to me, one a servant born is my house, is my heir. Number 4. Then behold, the word of the Lord came to him, saying, This man Eliezer will not be your heir, but he who shall come from your own body shall be your heir. Number 5. And the Lord brought Abraham outside his tent into the night and said, Look now toward the heavens and count the stars. If you are able to count them, then he said to him, so numerous shall your descendants be. Then Abraham believed. Abraham did what? Believed in, affirmed, trusted in, relied on, remained steadfast to the Lord, and the counted, credited into him the righteousness, doing right in regard of God and man. Verse 7. And he said to him, I am the same Lord who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land as inheritance. But Abraham said, Lord God, by what proof will I know that I will inherit it? Verse 9. So God said to him, Bring me a 3-year-old heifer, a 3-year-old female goat, and a 3-year-old lamb, a turtle dove, and a young pigeon. So Abraham brought all these to him and cut them down the middle and laid each of half opposite, but he did not cut the birds. Number 11. The birds of prey swooped down the carcasses, but Abraham drove them away. Okay, turuke mpaka mstari wa 15. As for you, Verses 14. But on that nation whom your descendant will serve, I will bring judgment, and afterward they will come out of that land with great possession. 15. As for you, you shall die and go to your fathers in peace. You shall be buried at good old age. Then in the fourth generation, your descendants shall return here to Canaan, the land of promise, for the wickedness and guilt of Amorites is not yet complete, finished. This is God speaking to Abraham concerning his seed. Huyu ni Abraham ananenewa na Mungu kuhusu mbegu atakayoizaa. Kama unaandika, andika topic ya leo, in union with his burial. Tumeshirikishwa katika kuzikwa kwake. Miaka mingi kabla Yesu hajaja, tunaona Ibrahimu akipewa ahadi ya descendants, watu watakaourithi pamoja naye. Na hivyo basi tunaona Abrahamu alinenewa mzao wake ndio utakaoleta mazao mengi. Anaitwa and thy seed, na katika mbegu yako. Hallelujah. Katika mbegu yako, hapo ndipo utatoa urithi. Miaka mingi baadaye, kitabu cha Wagalatia kinatutolea ufunuo ya kwamba Yesu Kristo ndiye alikuwa mbegu iliyonenwa na Abrahamu katika wakati Mungu alinena na Ibrahimu. Kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 10. Tumesoma Agano la Kale, concealed word, tusome Agano Jipya tupate revealed word, kwa sababu Agano la Kale hauwezi kuielewa bila kusoma Agano Jipya na ama kwa sura ya Agano Jipya. So kitabu cha Wagalatia 3 ukianda pale mstari wa 10 tunaona sasa mbegu ikizungumzwa pale. Wacha tuanze mstari wa 10. Mstari wa 10 nasema, for all who depend, wacha turudi nyuma kidogo, mstari wa 7. So understand this, it is the people who live by faith with confidence in the power of God's goodness of God, who are the true sons of Abraham. The men who have faith with confidence with the power of goodness of God. Those are the sons of Abraham. Katika kuzungumza anasema ya kwamba hao ndio wana wa Ibrahimu. Anapozungumza kuhusu wana wa Ibrahimu hivi, hazungumzi wana wa Ibrahimu katika kuzaliwa. Mara nyingi utasikia mtu akisema ya kwamba sisi ni wana wa Ibrahimu kwa sababu sisi ni watoto wa imani. Ushawahi sikia hiyo? Utasikia mtu anasema ya kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Ibrahimu. Sisi sio watoto wa Ibrahimu, ila sisi ni watoto wa Mungu kuzaliwa. Huyo aliyelala hapo ni mgonjwa, na akidansa hakuwa mgonjwa, asimame aketi kwa kiti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asimame aketi kwa kiti. So katika uzao wa Yesu Kristo unanenwa kwa njia ya kivuli katika Agano la Kale ya kwamba Yesu Kristo, uzao huo wa Ibrahimu ndio utakaotoa wazao wengi, wazao wengi. Ukisikia mtu akikwambia wewe ni mtoto wa Ibrahimu, hii ina maana ya kwamba hajapata ufahamu ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni figure of speech. Ibrahimu alikuwa ni kivuli kinaozungumzia kuhusu Yesu katika Agano la Kale. Na hivyo basi tunapoangalia kufa kwa Yesu msalabani, tunaona ya kwamba andiko la kitabu Mwanzo 15 ikitimizwa ya kwamba kile ambacho utakachoangalia mbinguni uweze kuhesabu zile nyota, hivyo ndivyo wazao wako watakavyokuwa. Anapozungumzia uzao huo, hakuwa anazungumzia mzao wa kuzaa kwa damu na nyama. Alikuwa anazungumza wazao watakaofuata na kuwa wazao wa imani. Unanipata? So kama wewe unaamini Ibrahimu aliamini na akaitwa mtakatifu, na wewe ukiamini unaitwa mtakatifu, sio kwa matendo. So sisi tunashirikishwa katika imani ile ile ya Ibrahimu, na ndio maanake Ibrahimu akaitwa baba wa imani, kwa sababu yeye ndiye aliyetangulia kuamini. Nanielewa? Yule ambaye aliyekutangulia katika wokovu haitwi baba wa imani, ila anaitwa mentor wa kiroho. Anaitwa mkufunzi wako, mwalimu wako. Unanielewa? So katika age ya kuzaliwa, mtu ambaye ni mzee kukuliko unaweza kumuita babako kwa sababu ni age mate wa babako. Umenipata? Hivyo basi tunapokuja katika masuala ya kiroho, sisi Ibrahimu anaitwa baba wa imani kwa sababu yeye ndiye aliyetangulia kuamini, na sisi ambao tumezaliwa baada yake tukaamini tunaitwa wana wa imani, watoto wa nini? Wa imani. Hivyo basi ndio akasema pale mstari wa 10, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Mstari wa 11, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele ya Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule angikwae kwenye juu ya mti. Mstari wa 15, ndugu zangu, hebu tusome 14. 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. So tunapokea kuitwa wana wa Mungu kwa njia ya imani, na hivyo basi sisi tunashirikishwa katika kufa kwa Kristo na kuzikwa kwake ili tushiriki kuitwa wana wa Mungu. Sijui kama unanipata. Hatuwezi kuitwa wana wa Ibrahimu. Kwa nini? Hatuamini matendo ya Ibrahimu, tunaamini matendo ya Yesu. Sijui kama unanipata. Mstari wa 16, mstari wa 15. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo ikiisha kudhibitika hakuna mtu alibadilishaye wala kuliongeza neno. 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu. Umenielewa? Ahadi zilinenwa kwa nani? Kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja. Kwa mzao wako, yani Kristo, the seed. Yesu Kristo ndiye mbegu, ndiye seed. Umenielewa? So Yesu Kristo kama mbegu, wakati ambapo alihitaji kujiletea wana, ilibidi azikwe, ndio akitoka kwenye ile kaburi ajiletee wana wengi. Umenielewa? Hivyo basi kufa kwa Yesu na kuzikwa kwake, hapo ndipo tunapokea kuitwa wana. Ina maana ya kwamba kama hatujaamini kufa kwa Yesu, bado sisi si wana wa Mungu. Kuna tofauti ya kuitwa mtu wa Mungu na kuitwa mwana wa Mungu. Umenielewa? Hebu andika hiyo. Kuna tofauti ya kuitwa mwana wa Mungu na kuitwa mtu wa Mungu. Sikiza, kila mtu duniani ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, man of God. Man of God haimaanishi nini?
Mchungaji. Sawa? Man of God inamaanisha mtu yeyote ambaye amezaliwa, ameumbwa duniani ni mtu wa Mungu. Umenielewa? Kila mtu ambaye amezaliwa duniani hii ni mwana, ni nani? Ni mtu wa Mungu. Unaweza kuwa mtu wa Mungu na mwana wa Mungu, lakini hauwezi kuwa mtu wa Mungu na mwana wa Mungu. Sio kila mtu duniani ni mtu ambaye ni mwana. Wale ambao hawajaamini Yesu sio wana wa Mungu. Kwa sababu tunazaliwa katika uzao wa wana kwa njia ya imani, kuamini kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. So ukitaka kuitwa mwana wa Mungu ni uzaliwe katika kuamini. Maandiko inasema ya kwamba nisemalo ni hili, ya kwamba mzao wake, na hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Huu mzao ni nani? Kristo. Sasa huu mzao ni nani? Kristo. So Yesu Kristo ndiye mzao. Ndiye nini? Mzao. Nataka tuandike mambo machache hapa. Unaposoma Biblia unapaswa kuwa na kuelewa. Unapaswa kuwa na kuelewa. Unapokosa kuelewa, hautapata kujua ni siri gani ambayo imebebwa katika maandiko. Tunaposema ya kwamba Injili ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, mara nyingi watu hawana kuelewa huku kuzikwa kulitupani, huku kufa kulitupani, ama kufufuka kwake kulitupatia nini? Watu wengi hawana hiyo. Sikiza, kufa kwake Yesu sisi tumeshirikishwa. Kwa kufa kwa Yesu tumefanya nini? Tumeshirikishwa. Kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 12. Maandiko inasema ya kwamba sisi tumeshirikishwa katika mauti yake. Tumeshirikishwa katika mauti yake. Kitabu cha Wakolosai 2:12. Kitabu cha Wakolosai 2:12. Kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 12. Maandiko inasema, wacha tuanze 11. Katika yeye mumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. So, ndio mwili huu wa dhambi ubatilike, ilibidi Yesu Kristo mwilini afe ili aweze kuondoa nguvu za dhambi kwenye mwili. Ili aweze kuondoa nguvu za dhambi kwenye mwili. Are we here? Salimia rafiki yako, jirani yako, muulize, je, uko hapa? Muulize, je, uko hapa? Bwana Yesu asifiwe. Muulize, je, uko hapa? Tohara ya kufa kwa Yesu. Unajua hakuna pepo mbaya kama pepo unaposikia neno unatoroka neno. Hiyo ni pepo tayari. Kwa sababu hiyo ina maana ya kwamba hautaki neno la Mungu, na mtu ambaye hataki neno la Mungu kuna kitu kinamsumbua ndani yake. Na hiyo ni kitu ambacho kinapaswa akombolewe kutoka kwa hiyo kifungo. Mtu ambaye akisikia neno anahepa neno, hataki kusikiliza neno, ako na shida. You have a problem. Unajua nyinyi mnafikiriaga pepo ni yule ambaye anaanguka chini na kuanza kufanya nini? Kupiga kelele.
Ni roho ambayo haitaki neno la Mungu katika maisha yake. So ukiona mtu anataka kufurahisha mwili na ikifika wakati wa neno hataki kusikiza, ana pepo. Na sio pepo ya shetani, pepo ya mwili. Pepo ya mwili ni mbaya kuliko ya shetani, kwa sababu ya mwili inakuambia lala, ya mwili inakuambia fanya hivi. Unatumbuiza mwili. Unanielewa? Unajua watu wengi hufikiria pepo ni wale ambao ni wa shetani. Kuna tofauti ya dhambi, kuna tofauti ya pepo. Ni roho yeyote ambayo haiandamani na mambo ya Kristo na inakuzuia kusikiza. Kuna hitilafu inayokuja katikati, ukisikiza neno unasikia unasinywa. Ukisikia neno unaanza kusinzia. Yaani kuna hitilafu ambayo inakuja kwa maisha yako wakati unaposikiza neno. Kuna shida. Usifikirie uko imara, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona kufa kwa Yesu kunaangamiza mwili, kwa sababu mwili kama kuna shida kubwa, hata shida kubwa sio shetani, shida kubwa ni mwili wa mtu. Uko hapa?
Amina.
Mwili wa mtu unapenda kutumbuizwa. Unanielewa?
Amen.
Unataka ukae ukitumbuizwa. Unakuja kanisani kwa nini? Si kwa sababu ya neno, unataka kula. Unakuja kanisani kwa nini? Ninataka kurukaruka. Unakuja kanisani kwa nini? Ninataka niwekewe muziki. Wakati wa muziki ndio kuna watu ambao ni praise and worship, wakiimba tu nyimbo wanaanza kusinzia wote. Usifikirie kwamba wako salama, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujawahi ona ya kwamba praise and worship wengi wakiimba tu nyimbo wakimaliza wanajipea shughuli. Hawataki kusikiza mafundisho, hawataki kusikiza injili, kazi yao wamemaliza na wameenda zao. Wako na pepo na sio ya shetani, pepo ya mwili. Pepo ya mwili ni mbaya sana. Na hiyo ndio unaona maandiko inasema tumesurubisha mwili. Kwani hujasoma hapo 12? Mukazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mukafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyefufuka katika wafu. 13. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili. Umesikia? Mwili ndio ulikuwa unahitaji tohara, na tohara ilifanyika kwenye kaburi. Nakumbuka siku moja nilienda kuhubiri Nairobi. Hili neno ninawahubiria walikataa mpaka lunch. Hapana pastor, hatutaki lunch, endelea kuhubiri.
Amen.
Tukafika saa 9, endeni lunch. Hapana pastor, endelea kuhubiri. Tukafika saa 10, endeni lunch. Pastor, endelea kufundisha. Chakula ikapangwa pale nyuma, ikapangwa pale nyuma. Nikawaambia basi ukisikia njaa kachukue chakula ukuje uketi. Neno hilo hilo nawafundisha, niliwafundisha ndio nawafundisha na nawafundisha hapa, wengine wanasinzia. Wengine wanauliza utamaliza saa ngapi? Uko na shida, wewe ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni nini? Ni mgonjwa anayetembea. You are a sick person. Na daktari ni neno. Na hakuna mtu anapenda sindano. Haleluya. Ukienda pale kwenye hospitali uambie umeandikiwa sindano 3. Kuna wengine hata wanaogopa kabisa kudungwa sindano.
So neno la Mungu linapaswa liingie ndani yako, iwe unataka hautaki, ndio upone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio anasema kwamba tohara ya mwili ndio huu tabia za mwili ziishe, zinafanyiwa tohara ya kufa, kuzikwa kwa Yesu. Hiyo ndio ilikuwa tohara. Anasema sio kwa kitu inaitwa vitu vya mwilini, sio tohara ya vitu vya mwilini. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye katika kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Number 2, tumeona ya kwamba number 1, kuzikwa kwa Yesu, tulijumuishwa kwenye kuzikwa. Kwa nini? Ndiyo tutahiriwe mwilini. Mambo ya mwilini iondoke na tutazame mambo ya roho ya muhimu kuliko vitu vya mwilini.
Amen. Amen.
Sasa wewe unataka ukuje kanisani kwa sababu tunapika chakula, vitu vya mwilini. Tunapika chai, kuje. Conference tutakuwa tunapikia watu. Hutakuja kusikiza. Umekuja kwa sababu unataka kutumbuiza mwili ule na ni mafi. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo unagawiwa neno la uzima wa milele la Injili. Wewe hutaki kusikiza Injili, unataka tumbo. Ndio maana yake nimekawaambia watu walishindwa na mwili mpaka Yesu aje ausulubishe, kwa sababu mwili ni kitu kibaya. Haleluya. So katika kuzikwa kwake tulijumuishwa katika kuzikwa kwake ili tohara ya umwili iishe, ifanywe umwili uishe kwenye kifo. Na nimekwambia mtu yeyote ambaye hapendi neno kujaribiwa ni rahisi sana. Na ni uangalie sana kwenye kanisa hili, mtu ambaye hapendi neno tunampatia mark time. Utasikia amepata mimba, amepata nini, kwa sababu anapenda mambo ya nini? Ya mwilini. Nimekwambia kweli. Pastor, unajua kulienda hivi kwa sababu mambo ya mwilini ndio unapenda kutumbuiza, hautaki mambo ya Biblia, hautaki mambo ya nini. Nimekwambia ukweli. Lakini ukipenda mambo ya Injili, tamaa ya mwili inaisha.
Amen.
Hata mtu akikuja, ile tamaa inakuondoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye hapendi maneno ya Injili anajaribiwa na mambo mengi na huanguka kwenye mitego ya shetani na mwili, anaanguka. Mimi nakwambia ukweli. Usifikirie kwamba ninazungumza hivyo kwa sababu wewe unasinzia. Nazungumza hivyo kwa sababu leo nilikuwa napanga kufundisha kuhusu mambo ya mwili ambayo inasumbua watu kanisani.
Amen.
Iko hapa. Hata ukiangalia vitu zangu zile nilikuwa nimeprepare. Na mambo ya mwilini watu wengi ndio hupenda kutumbuiza. Ukisikia saa hii dancing imewekwa pale, utasikia watu wanakimbia kwenda kufanya nini? Kutumbuiza mwili. Kukiwekwa harusi hapa, watu wanakimbia kutumbuiza mambo ya nini? Ya mwilini. Number 1, mwili, macho. Number 2, kuruka, kudansi dansi hapo. Number 3, kukula, mambo ya mwili. Yote hao ni nini? Mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama kuna mtu ambaye amekosa ibada ya leo, ni kwa sababu yeye hakutaka kurekebishwa. Maneno linapokuja linarekebisha tabia ya mwili na unapewa tabia ya roho.
Amen.
Sikiza, anasema ya kwamba tunabatizwa kwenye mauti. Kubatizwa kwenye mauti, kama vile nilivyowaambia, ni lazima mbegu ioze ndio itoe matunda. Tukishirikishwa kwenye mwili wa Yesu Kristo kifo, huu mambo ya mwili inasikwa pamoja naye.
Na yale mambo ya mwilini inaisha nguvu. Inamalizwa nini? Nguvu. Na mtu ambaye anazaliwa kutoka hapo anaitwa mtu wa roho. Yule mtu wa roho hupenda mambo ya rohoni, si mambo ya mwilini. Nafundisha hivyo kwa sababu kuna mtu aliniuliza ya kwamba mtu ambaye ameokoka anahitaji sheria. Nikamuuliza anahitaji sheria za kanisani? Kwa sababu mtu mwenye dhambi ndiye anahitaji nini? Sheria aongozwe nazo. Sisi tunaitwa uzao wa Mungu ambao ni wa milele. Uzao wa milele. Uzao wa Roho. Na hakuna wakati Roho wa Mungu atakuongoza kwenye mambo ya mwili, hakuna. Sikiza. Tumezikwa pamoja naye kwenye mauti yake. Sikiza, anasema hivi, na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye. Hiyo tutakuja kuangalia kitabu cha Warumi 6 mstari wa kwanza. Mambo ya mwili ndio tunaangalia leo. Kifo cha Yesu kilitujumuisha kwa kuzikwa kwake ili mambo ya mwilini yaondoke, ili tamaa za mwili zibatilike. Tamaa za mwili ni nyingi, mojawapo ikiwa kutukanana, moja nyingine ikiwa kufanya uasi, kusegenya, majivuno. Umenielewa? Tabia za mwili tutazisoma hapa, utasikia ni zipi, ili ndio ujiangalie uko wapi. Halo? Ndio uangalie uko wapi. Kitabu cha Matendo, Warumi 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kwa sababu tumeokolewa kwa neema, tuzidi kudumu kwenye dhambi. Sio tudumu katika kutenda. Hii ina maana wale ambao walio katika dhambi wanatenda dhambi kwa sababu ya asili ya hiyo dhambi. Kwa sababu anasema, je, tudumu katika dhambi ili tunene? So wakati ambapo unakufa pamoja na Yesu sio mwanzo wa kufanya dhambi. Hii ina maana mtu anafanya dhambi kwa sababu ni asili yake kufanya dhambi. Mambo ya mwilini ni mambo ya asili. Na ndio nikakwambia mambo ya mwilini ni mengi: kusinzia, kwenda chooni, kusikia njaa, umenielewa? Kusengenya, yako mengi. Hao ni mambo ya mwilini. Kutamani. Mambo hayo ya mwilini ndio Yesu alikuja kuiweka kwenye kaburi la sahau ili atengeneze mtu mpya. Halo? Na mambo ya mwilini yameweza watu wengi, hata wachungaji. Kuna wachungaji, ulishawahi sikia wachungaji wamelala na wake za watu? Eh? Ulishawahi sikia mchungaji amelala na wake za watu? Wewe unasema ya kwamba ule ni mchungaji na alilala na mke wa mtu alishikwa huko. Mwingine unasikia kwamba ni mchungaji alilala na alikula kondoo, sijui alifanya nini. Kwa nini hao hizo vitu zote zinafanyika? Tabia ya mwili. Suluhisho lake sio kutubu dhambi kila siku. Suluhisho la tabia ya mwili ni kuzikwa kwenye kaburi la sahau na Kristo.
Amen.
Are we here? Ndio nikakwambia usifikirie nimefundisha kwa sababu wewe umesinzia. Ni kwa sababu nilikuwa nimepanga kufundisha kuhusu tabia za mwili.
Amen.
Ni ukajipata wewe unasinzia. Halo?
Amen.
Ukajipata wewe unafanya nini? Unasinzia kwenye fundisho. Kwa hivyo usifikirie kwamba ni wewe nimekuona ukisinzia ninafundisha. Hapana. Kwa hivyo ukibeba mchungaji alikuhubiri, si mimi nimekuhubiri, ni wewe umesinzia. Na tabia ya mwili ni hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini? Mstari wa pili. Acha sisi tulioufia dhambi. Sisi tukifia dhambi hatuwezi tena kuishi katika tabia za mwili. Kwa nini? Wakati Yesu alikufa, mwili ulisulubishwa pamoja na Yesu. Wakati Yesu alikufa, alizikwa, mwili ulizikwa pamoja na Yesu. Na wakati Yesu alifufuka, tukapewa mwili ambao ni wa rohoni, ambao sio mwili wa dunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio next time usisinzie ndio maanake leo nawapea dawa ya suluhisho la mwili.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimekwambia kusinzia sio dhambi kanisani. Nilikwambia hapa ni zawadi Mungu amepea kila mtu ya kusinzia. Kuna watu wanakunywa dawa ndio wasinzie. Wewe unatumia zawadi hiyo hapa kwa nini? Kwa sababu pepo ya mwili ndio inakusumbua. Pepo sio shetani. Pepo ni tabia ya mwili. Tabia ya mwili ni mbaya sana. Mwili una misbehave. Hata kunyamba ni tabia ya mwili. Kwenda chooni ni tabia ya nini?
Ya mwili.
Hizo vitu si huwa mnataja taja, nikitaja mimi mbona mnasema na huwa mnataja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiulize swali. Wakati tumekaa hapa hivi, mbona haunyambi ovyo ovyo? Kwa sababu unajizuia usinyambe. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Hivyo hivyo katika tabia yote ya mwili kuna kiasi kwa tabia zote za mwili. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Tabia ya mwili ilisulubishwa na Yesu. Sikiza vile anasema. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa. Haleluya. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Amen.
Suluhisho ya tabia ya mwili ni kuzikwa pamoja na Kristo kwenye kaburi.
Amen.
Mimi nakuwafundisha, si mimi nimekuonea, ni wewe umekuwa na hiyo tabia. Halo, sijakuonea dadangu ama rafiki yangu.
Amen.
Halo, wewe umesikia guiltiness kwa sababu una tabia moja ya mwili. Halo, na tabia moja ya mwili ukiwa nayo inamaanisha kwamba umepata dawa.
Amen. Amina.
Haleluya. Ndio kesho upone, usiendeleze tabia hiyo hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hamfahamu. Sikiza. Number 3. Tumesema number 1 tuliunganishwa pamoja na Kristo. Number 2 tuliunganishwa pamoja na Kristo katika kuzikwa kwake. Number 2, tabia ya mwili imepata suluhisho kwenye kaburi. Tabia ya mwili imepata suluhisho kwenye nini? Kwenye kaburi. Ili tujue tabia hizi kabla hujafika pale chini, ni vizuri tujue tabia hizi za mwili ni gani, si ndio? Ndio uangalie, umark, utaziandika alafu umark ile ambayo unaona uko naye, uhakikishe imefanya nini? Imepata suluhisho kwa njia ya kuamini Yesu. Haleluya. Kitabu cha Wagalatia 5. Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 19. Wewe imagine ya kwamba tunaanza mkutano na wewe saa hiyo ndio unaanza kusinzia, tabia ya mwili imekusukuma. Na saa hiyo mgeni ndio anang'ang'ana hapa kufundisha na wewe umesinzia.
Amen.
Hiyo tabia before tufike kwa mkutano ninapaswa hiyo tabia ikome kwa njia ya kuamini Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Kitabu cha Wagalatia 5 hebu tuanze mstari wa 19.
Wacha tuanzie 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Umenielewa?
Amen.
Enendeni kwa Roho na hamtatimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Haya, tamaa za mwili. Kutamani kula viazi barabarani ovyo ovyo, kutamani kuona nyama ya mtu unamezea mate, tamaa za nini? Za mwili.
Mwili.
Halo?
Amen.
Unaona kijana, msichana unatongoza, tamaa za nini? Za mwili. Haleluya.
Amen.
Unaona mke wa mtu unatamani, tamaa za nini? Za mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua mara nyingi sisi huwa tunakosa kupata fundisho hili vizuri kwa sababu sometimes tamaa ya mwili ndio imekusonga mpaka wewe mwenyewe hausikizi. Halo? Unajipata wewe mwenyewe hausikizi. Hivyo basi tamaa hizi ndio hizi. Enendeni katika Roho na hamtatimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. So suluhisho la tamaa za mwili sio sheria. Suluhisho la tamaa za mwili si kuambiwa usifanye. Suluhisho ya tamaa za mwili ni kusulubisha mwili pamoja na Kristo. Ni kuzika mwili pamoja na Kristo. So unatimiza kuzikwa namna gani? Unaenenda kwa Roho ndio usitimize hizi. Haleluya.
Amen.
Sikiza mstari wa 17. Kwa maana mwili. Sasa sikiza hapa sasa. Sikiza, tega masikio yako. Tega masikio yako, mstari wa 17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Uko hapa kanisani, mwili unatamani usinzie, naye roho anakuambia ni wakati wa neno. 17. Si nasema hivyo? Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na nini? Na roho. Hizi vitu zinapigana vita. Alafu najua nilikuwa ninafundisha hili fundisho mahali nikawaambia watu, kuna watu wengine huwa wanaombea watu kanisani, alafu anasahau wako kanisani. Huku kunalipuka, huku pwi kunalipuka, alafu hapa anafanya hivi, hiyo ni yangu, hiyo ni yake, na hii usiniachie, hii niachie, hii niachie. Anarudi. Tulikuwa tunatembea na basi, nilicheka kwa hiyo basi mpaka watu wakashangaa ni nini ninacheka. Kuna mtu alikuwa pale kwa driver pale mbele na ako na suti, akaanza kusinzia. Sasa anamwangukia driver, driver anamrusha juu, anarudi tena. Sasa nilijifundisha kitu kimoja, nikisikia niko na usingizi na niko kwa gari, naenda kiti ya nyuma ninalala. Sababu tabia ya mwili ni mbaya sana. Haleluya.
Amen.
Tabia ya mwili ni nini? Ni mbaya sana. Na ninakupa suluhisho ya tabia hiyo vile utaisuluhisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So tamaa ya mwili hushindana na nini? Na roho. Na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi mbili zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Wewe unataka sana kusikiza neno, hata unajitayarisha unakuja kanisani. Ukifika haya, tabia ya mwili nayo inakwambia tumefika. Tabia ya mwili nayo imefanya nini? Imefika. Ukitulia saa zile, unajua sasa saa hii nafundisha. Katika sifa uko sawa, katika kila kitu uko sawa, ila ikifika neno unaanza kunigawia ploti. Hiyo ni ya Judas, Hiyo ni yangu. Lakini hii uniachie, hii niachie. Sababu sasa tabia ya mwili hushindana na nini? Na roho.
Amen.
Sio mimi, si ni maandiko imesema.
Amina.
Sema kuanzia leo nataka nisikize roho, sio tabia ya mwili.
Kuanzia leo nataka nisikize roho, sio tabia ya mwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninapenda kucheka. Nikiona mtu yuko pale mbele kwa driver na anasinzia na anamsumbua, huwa ninaenda namwambia, ndugu, afadhali ungekaa kule nyuma. Hapa utafanya accident. Halo.
Amen.
Alafu anasema hivi, ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana. Huwa zinafanya nini? Zina vita. Kuna vita ya kutaka kusikiza neno, kuna vita ya umwili ya usingizi unakuja. Kwanza saa hiyo ndio kausingizi kanakuja kama unafanya nini? Kama ninakuimbia lullaby. Yeah. Saa hiyo ndio unapata hata vile ninaenda nikihubiri hivi ndivyo na wewe unaenda ukipata ile nafasi. Tabia za mwili suluhisho yake ni neno. Sikiza. 18. Lakini mkiongozwa, haleluya, mpigie Yesu makofi mazuri. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Kwa hivyo Roho wa Mungu hahitaji tuongozwe na nini? Na sheria. So unapoongozwa na Roho unashinda tabia za nini? Za mwili. Kuna mtu aliokoka na amejaribu kuacha ukahaba, kufanya nini na ukahaba. Ama kuna mtu ameokoka ametamani kuacha masengenyo, imemshinda. Kazi yake ni wanaitangwa nini? Kazi yao ni kwenda akidunga. Yaani yeye akiona huyu anamzungumza, huyu anamzungumza, yeye ni kama kiberiti, yeye ndiye anakishanga watu nini. Kwa sababu ukisikia mtu amekuja kwako na kuambia unajua, ulisikia, unajiweka tayari, unajua huyo ni gossiper. Professional gossiper huwa hawaendi mahali wanakuambia unajua nimepata mtu fulani akifanya, anakujanga. Ah, habari mama wa boy, mzuri. Umeyasikia? Sikiza. Suluhisho ya mambo haya ni kufa kwa Yesu msalabani. Sikiza sasa mstari wa 19. Basi andika matendo ya mwili. Andika tu hapo, alafu utajipima baadaye tukitoka kwa hii ibada. Kama kuna katabia ka mwili uko nako hapo, suluhisho sio mimi, suluhisho ni neno. Haleluya. Andika hapo. Yameelezwa na Biblia, sio mimi nimeeleza, ni Biblia. Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Ndio gani? Haya. Number 1, usherati. Uasherati ni tabia ya nini? Ya mwili. Sitazungumzia hiyo sana kwa sababu mnaielewa. Number 2, uchafu. Uchafu pia ni tabia ya nini? Ya mwili. Yaani kuna watu ambao ni wachafu mpaka mdomo mtu hawezi piga mswaki. Ha? Kuna watu ambao ni wachafu, wachafu. Huko tulikuwa tunaita barikoya. Huko kuna kitabu tulikuwa tunasema barikoya mchafu. Kitambo tulikuwa tunasoma shuleni. Sio barakoya, barakoa. Barikoya, eh? Ni barakoa ama ni barikoya? Mchafu. Kumbe barakoa, si barakoa ni hizi tunavaa. Ala. Umenielewa? Uchafu sio tunda la Roho. Umenielewa?
Amen.
Uchafu sio tunda la nini? Kama bado wewe ni mchafu, uko katika giza ya matendo ya mwili.
Amen.
Mtu ambaye ni wa Roho hutembea katika usafi. Sitadumu hapo sana.
Ufisadi. Number 3, ufisadi. Ufisadi ni mtu anayependa kula mali ya haramu, mali ambayo sio ya haki. Huyo ni mfisadi. Number 4, ibada ya sanamu. Mtu ambaye anaabudu sanamu ni tabia ya mwili. Sikiza. Uchawi. Kuna watu ambao wanasema wako kwenye ibada za Jumapili wanahubiriwa na ni wachawi. Mtu yeyote ambaye atakuelekeza uende kwa mchawi na anasema yeye ameokoka, ako kwa tabia ya mwili bado, bado, bado. Haleluya. Umenielewa? Matendo ya mwili. Uadui. Yaani wewe umewekea mtu uadui kwa maisha yako, mimi siwezi taka kumsalimia. Na unasema sisi tunaenda kanisa moja, akiketi kwa kiti hii, wewe unaruka ile ya nyuma. Uko na uadui na mtu na unasema umeokoka. Uadui ni tabia ya mwili. Umenipata? Haya. Ugomvi. Ndio mtu mgomvi? Ha? Mtu wa kubishana, ugomvi. Wivu, mtu mwenye wivu. Halo? Wivu pia ni tabia ya mwili. Hasira. Hapa ndio watu wa hasira. Kuna watu wenye hasira, lakini hasira hiyo, wivu huo, wizi, nani, uadui huo, uchawi huo, uabudu wa sanamu, ufisadi na uchafu, dawa zake ni kufa kwa Yesu msalabani, kuzikwa kwenye kaburi pamoja na Kristo. Maandiko inasema tumefika kwa nini? Wivu, hasira, fitina. Kuna mtu mfitini. Hawa watu wako katika tabia za mwili. Faraka, uzushi. Pata mtu mzushi. Kwani wewe utaniambia nini wewe? Watu wazushi. Mnielewa? Kwanza hapa Mombasa kuna wazushi wengi sana. Kulingana na ile maisha nimekaa hapa. Yaani mtu anakufanyia kidole namna hii, akikushikia hivi na mdomo ufunguliwe, utafikiria ni tape ile ile. Utafikiria mtu anakupiga na maneno, utafikiria huyo mtu akikushika hivi atakupiga, lakini ikifika kwa vita, oh. Lakini mdomo, tabia hizo hatunazo kwenye mwili wa Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hatunazo kwenye mwili wa nani? Wa Yesu. Mtu mwingine wivu, hasira, faraka, uzushi. 21, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Yaani haiwezi tajika, ni mengi. Haleluya. So mambo ya matunda ya mwili ni mengi. Hata Paulo alikosa orodha ya, aliona akiandika ataweza andika mambo ya mwili sana kuliko Yesu. Akaachia hapo akasema na mambo yanayofanana na hayo. Haleluya. So katika kuzikwa kwa Yesu ilikuwa ni suluhisho ya tabia za mwili. Umenielewa? Ilikuwa ni suluhisho ya nini? Tunda ya mwili. Turudi katika Wagalatia, Warumi 6. Tulikuwa tunaangalia tabia ya mwili, alafu tuone tabia ya mwili iliishia wapi. Kitabu cha Warumi 6 mstari wake ni wa 5.
Umefika pale? Mstari wa 5. Wacha tuanze 4. Therefore we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. So kuzikwa kwa Yesu, tuliposhirikishwa katika kusulubishwa kwake, tuliposhirikishwa katika kufa kwake, tukashirikishwa kwenye kaburi lake, ina maana ya kwamba tabia za mwili ilifika kikomo. Tabia za mwili ilifika nini? Kikomo. So ili tabia za mwili ziishe kwenye maisha yako, ni lazima uamini na ukubali kufa pamoja na Kristo.
Amen.
Kwa sababu matendo ya Roho haihitaji sheria. Na ndio akasema ya kwamba for if we have been planted together in the likeness of his death, we shall be also in the likeness of his resurrection. By verse 6, knowing this, it is a knowledge, knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed.
Amen.
Mtu wa kale, utu wa kale umesulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike.
Amen.
So kufa kwa Yesu kwenye kaburi ilikuwa ni kuvunja nguvu ya matendo ya mwili, na ndio akafa mwili na akazikwa kama mwili, ndio wanapofufuka pamoja na yeye ufuke katika upya wa uzima. Umeelewa? So tabia ya mwili imekuwa ndio kero kubwa kwa watu ambao wameokoka, kwa sababu fundisho la kuokoka halijawahi fundishwa na kuwekwa wazi kwao.
Amina.
Wanafikiria kuokoka ni kwenda kanisani. Kuokoka ni kwenda kanisani. Kuokoka, wapendwa, si kwenda kanisani. Kuokoka ni kujua mwili wako na tabia zake mbaya zilizikwa pamoja na Kristo kwenye kaburi.
Amina.
Hiyo ndio kuokoka. Knowing that this, that our old man, kila mtu sema old man, my old man was crucified together with Christ.
Old man, my old man was crucified together with
Mwili wangu wa kale, sema kwa sauti, utu wangu wa kale ulizikwa pamoja na Kristo ili niishi katika upya wa uzima.
mwili wangu utu wangu wa kale ulizikwa pamoja na Kristo ili niishi katika upya wa uzima.
Unanielewa?
Amen.
Kutokutii wazazi ni tabia ya mwili.
Amen.
Kutokutii watu ni tabia ya mwili.
Amen.
Tabia ya mwili ni mingi. Kwanza ukiingia katika ulevi, ulevi inabeba mambo mengi sana. Ulevi inabeba mambo mengi sana. Kitu chochote chenye kulewa kinaleta kulewa kwa maisha yako. Huo ni ulevi, ni tabia za mwili. Unafurahisha mwili. Oh, wapendwa, ninawaombea ya kwamba mwili usiwakoseshe kushirikiana na Mungu duniani. Mwili ni kero kubwa. Mwili ni kero kubwa. Anasema hivi, for the that is dead is freed from sin. Now, if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with him. We are dead. A dead man cannot walk. Hallelujah.
Amen.
Utu wa kale ya mtu amekufa, hawezi kutembea tena. Na ndio maana yake utu wa dhambi, utu wa matendo ya mwili unazikwa pamoja na Yesu. Hallelujah. Ukiona mtu anasinzia mwambie waacha tabia za mwili. Waacha tabia za mwili. Hallelujah.
Amen.
Mwambie waacha tabia ya mwili.
Wacha tabia ya mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Niko na aya moja alafu tuweze kumaliza. Now, the death of Christ has given us victory kwa utu wa kale na tukapewa utu upya. Hebu sikiza, kuokoka ni kuacha utu wa kale na kuvalishwa utu upya. Ndio maana yake kitabu kinasema Wakorintho wa pili 5:17, na hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mapya.
Kwa sababu utu wa kale umesulubishwa pamoja na Yesu. Utu wa kale umebeba tabia za mwili zote tumezitaja, umesulubishwa pamoja na Yesu. Hii ina maana unapotembea sasa unatembea katika utu upya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana yake unaitwa mwokovu, kwa sababu umeokolewa kutoka kwa dhambi na utu wa dhambi na sheria.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Mambo hayo yote hayahitaji sheria, inahitaji kuongozwa na Roho. Haleluya.
Amen.
Tutakuja kuendelea, ila kuna mambo mawili, kuna aya moja napaswa tusome hapa ambapo sasa tutaweza kumalizia. Kuna point mbili before nisome aya. The burial of Jesus is a sign of true baptism of a man. Kuzikwa pamoja na Yesu ni ubatizo. Kitabu cha Romans 6 imesema ya kwamba hamjui ya kwamba mlibatizwa katika mauti yake. Tutakuja kuangalia ubatizo unaozungumzwa pale si kupelekwa kwenye mto, ni kwenye kaburi ya Yesu. Umenielewa? Kuzikwa kwenye mauti, sio kuzikwa katika maji. Sawa? So burial of Jesus is a real burial or real baptism. Number 2, the burial was to bury. Mazishi yako ya utu wa kale ulifanyika pamoja na Yesu.
Amen.
Your old man was buried together with Christ. Kwa hivyo mazishi yako ilifanywa tayari kama wewe unaamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hakuna mtu alikuja kwenye hiyo mazishi duniani. Ni Yesu pekee na wale waliokuweko na Arimathaya walikuja kwa mazishi yako pamoja na Yesu.
Amen.
Sawa? Kwa sababu kufa kwa Yesu ulikuwa ni wewe ulikufa pamoja naye.
Amina.
Umenielewa?
Amen.
So unapolala saa hii hatusemi umekufa, kwa sababu ulikufa pamoja naye. Na hakuna mtu anakufa mara ngapi? Mara mbili. Saa hizi tukisikia ya kwamba hauko duniani tena, haupumui, hatusemi umekufa, tunasema umelala. He has gone home. Umeenda nyumbani kwa Baba. Haleluya. Nyumbani ni katika realm. Nitakuja kuwafundisha, tunajifundisha kuhusu realm of the burial. Tutakuja kujifundisha kuhusu the realm of the resurrection. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio uweze kuelewa. So tunapokuja tusemi, oh, amekufa, amekufa. Unajua huko Ujaluoni nisikia kuna watu wanalia, wanalipwa kulia peke yake. Wanalipwa ili wakuje kulia kwenye mazishi. Wanalia, pesa zikikaribia kuisha, ongeza pesa kidogo. Hata ukipumzika leo hatutalia. Labda tutalia tu kwa sababu ya upendo tuliokuwa nao na tutakukosa katika ushirika. Ila hatutakuwa tunalia kwa sababu tutakukosa. Tutakuwa tunajua wewe umeenda nyumbani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mazishi yako ilifanywa pamoja na nani? Na Kristo. Sawa. My last verse, hizo zilikuwa ni maelezo. Kitabu cha Petero wa kwanza 3:18. Petero wa kwanza 3:18. Kuna mambo ambayo nimeruka hapo, tutakuja kujifundisha Jumapili. Petero wa kwanza 3:18. Petero wa kwanza 3:18. Nani amefika hapo? Katika mauti ya Yesu Huko ndiko kulileta uzao mpya, kwa sababu ndipo mbegu ikaweza kuzikwa, ndio Yesu akifufuka afufuke ajiletee mazao mengi. Mlikumbuka niliwaonyesha mfano wa mahindi hapa, ikiwekwa ndani inatoa ikitoka na nyingi. So wacha tusome 18 alafu ndio tuweze kutamatisha. Maandiko inasema, for Christ also hath once suffered for sin, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, put in quickening spirit, by which also we went and preached unto the spirit in prison. 20. Which sometimes were disobedient, when once long suffering of God waited in the days of Noah. Wakati Yesu alizikwa, alienda kuhubiria watu katika roho. Sikiza. Wakati Yesu alizikwa kwenye kaburi, hakuzikwa rohoni, alizikwa mwili. In another word, Jesus didn't die spirit, his spirit, roho yake haikufa. Na ndio anasema huyu ya kwamba ilienda kuhubiria watu roho zingine zilizokuwa kabla wakati ule wa Noa, zilienda kuhubiriwa wakati Yesu alizikwa. So katika kuzikwa kwake Yesu, hapo ndipo pia kuna watu walipata injili kwa kuzikwa kwake. Tutakuja kuona Jumapili ijayo ya kwamba mwili wa Yesu haukuoza. Mwili wa Yesu hata baada ya kuzikwa haukuoza.
Amen.
Halo?
Amina.
Kwa sababu Daudi alikuwa ameandika mwili huu hautawahi ingia katika kuoza. Na ndio maana siku ya tatu alifufuka. Sikiza, mtu pumzi ikitoka mtu leo anakaa siku mbili, siku ya nne ndio anaanza kuoza. Hata mtu akikufa hapa kwa nyumba leo, hamtasikia harufu leo. Mtakaa siku ya nne, ya tano ndio mtaanza kusikia harufu. Halo?
Amen.
Hivyo basi tutakuja kuangalia ni kwa nini mwili wa Yesu hukupaswa kuoza. Umeangalia vile ambavyo katika burial kuna mafundisho mengi. Katika kuzikwa tu kwake kuna mafundisho mengi. Ndio nikamwambia ni vizuri tujue ni kwa nini alizikwa, ni kwa nini alifufuka, ni kwa nini alisulubishwa. Na itatusaidia kuelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wimbo huu ya kwamba mimi nishuke, wewe uinuliwe. Nashuka chini, wewe uinuliwe. Mwili wako ushuke, ndio Yesu ainuliwe kupitia kwa mwili wako. Haleluya. Nashuka chini uinuliwe. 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 Imba uinuliwe. Nashuka chini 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 uinuliwe. Imba chini, inua mkono wako juu, inuliwe. Ambia Mungu akusaidie kuachana na matendo ya mwili. Uinuliwe. Nashuka chini uinuliwe.
Chini uinuliwe, oh, nashuka chini uinuliwe,
Baba uinuliwe. Nashuka chini Baba uinuliwe. Nashuka chini uinuliwe. Nashuka chini Baba uinuliwe.
oh, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe. Panga laini, panga laini hapa, kila mmoja nataka aje hivi. I want to declare something to your life. Nataka tabia za mwili nizicommand katika maisha yako ziishe katika jina la Yesu.
Nashuka chini uinuliwe.
Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini,
Baba
oh, nashuka chini. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza kwa sababu ya mpendwa wako. Katika kufa kwako tunaamini ya kwamba tabia za mwili zimefika mwisho. Chochote ambacho ni tabia ya mwili inajiinua kwa mpendwa wako, tunatangaza kuanzia leo ikakome katika jina la Yesu. Natangaza tabia mwili zikaweza kufika mwisho katika tabia hizi, Yesu Kristo akajiinue na zikaweze kudidimia katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza kikomo cha tabia za mwili katika jina la Yesu. Natangaza kikomo cha tabia za mwili katika jina la Yesu. Natangaza kikomo cha tabia ya mwili katika jina la Yesu. Katika tabia ya mwili isionekane ndani ya mpendwa wako, tabia ya kuweza kutumbua na mwili ikaweza kuondoka sasa katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba tabia ya mwili ambayo inasumbua dada huyu Yesu Kristo ambaye umeishughulikia msalabani, I declare healing now, I declare healing now katika jina la Yesu. Ewe mwili hauna nguvu, wewe Mungu ndiye ako na nguvu. Natangaza mwili ukaweza kufika mwisho, tabia za mwili zikafike mwisho sasa katika jina la Yesu. Natangaza tabia za mwili ambazo zinajiinua, zinajua, zinang'ang'ana na mwili, zinang'ang'ana na roho, tunatangaza kufika mwisho katika jina la Yesu. Tabia za mwili zikafika mwisho sasa katika jina la Yesu. Dada yako huyu Yesu Kristo, tabia ambazo zinajiinua kwa ajili ya kung'ang'ana na roho tunaziweka kikomo sasa katika jina la Yesu. Tabia za mwili tunaziweka mwisho sasa katika jina la Yesu. Tabia yoyote inayojiinua, tabia yoyote ya mwili, tabia yoyote ya mwili, tabia inayoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, naweka mwisho sasa katika jina la Yesu. Tabia za mwili ambazo zinaweza kuwa zinasumbua dada yetu, Baba Yesu Kristo, tunazitangazia mwisho wake, kikomo chake katika jina la Yesu, zikaweze kuzikwa katika kaburi ya sahau katika jina la Yesu. Tabia za mwili ambazo zinaweza kuwa zinasumbua dada huyu Yesu Kristo, tunaziweka kikomo katika jina la Yesu. Tabia za mwili ambazo zinaweza kuwa zinajiinua kinyume na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya dada huyu, tunaziweka kinyume katika jina la Yesu. Tunaiweka kikomo katika jina la Yesu. Tunatangaza tabia ya mwili ikaweza kufika mwisho. Ewe tabia ya mwili, ewe tabia ya mwili, na kuondoa sasa, na kuondoa sasa, ukafike mwisho katika jina la Yesu. Tabia ya mwili na kuondoa sasa katika jina la Yesu, ukafike mwisho sasa katika jina la Yesu. Fungua mdomo wako ukaweze kujiombea. Fungua mdomo wako ukaweze kujiombea. Pray for yourself. Jiombee, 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 jiombee ya kwamba kuanzia leo unataka kuona maisha mapya. Hautasumbuliwa tena na tabia ya mwili. Tabia yoyote ya mwili tunaitangazia kufika kikomo katika jina la Yesu. Tabia za mwili tunaziweka mwisho katika jina la Yesu kwa kijana huyu ambaye Yesu Kristo umemtenga kwa ajili ya huduma yake. Tabia za mwili zinazojiinua kinyume na wewe tunaziweka mwisho katika jina la Yesu. Tabia za mwili ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu tunaziweka kikomo katika jina la Yesu. Wale ambao wanaotazama kwa televisheni, wale wanaotazama tabia Yesu makofi mazuri. Kuanzia leo tabia za mwili zimefika mwisho katika jina la Yesu.
Amen.
Sema kuanzia leo tabia za mwili katika maisha yangu nimeweka full stop katika maisha yangu, nimeweka kikomo katika maisha yangu.
Kuanzia leo tabia za mwili katika maisha yangu nimeweka full katika, nimeweka kikomo katika maisha yangu.
Sherekea Yesu, sherekea Yesu, sherekea Yesu
Amen.
unapoenda kuketi. Sherekea Yesu unapoenda kuketi. Haleluya. Sema mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Nimepona.
Kuanzia leo mimi si mgonjwa wa tabia za mwili.
Kuanzia leo mimi si mgonjwa wa tabia za mwili.
Nimezikwa pamoja na Kristo.
So by then the farm was small.
Sema nimezikwa pamoja na Kristo
Look at
Nimezikwa pamoja na Kristo
na nimefufuka pamoja naye.
at that time, there were only three
na nimefufuka pamoja naye.
Si ujipigie makofi mazuri, jipigie makofi mazuri.
That was yesterday.
Haleluya. Naomba kutangaza matangazo mawili alafu niwalilisi mwende nyumbani. Kama kuna mtu ambaye atakuwa anahitaji kuniona, labda yeye anaruhusiwa, kwa sababu Yesu anaweza.